Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunajua leo ni siku ya tofauti, sio kama siku zingine. Kuna jambo ambalo Mungu umeliandaa, unataka uzungumze na watoto wako. Kuna watoto wako ambao unataka uwashike mkono na kuwavusha. Nami ninasema asante kwa kuwa tunajua Roho Mtakatifu utaonekana katikati yetu. Ninajua Roho Mtakatifu utatusaidia siku ya leo. Yale maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza kwa muda mrefu, leo tutaondoka tukiwa na majibu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Unaweza kuketi hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa kunipa hii nafasi. Mshukuru pia mbeba maono kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Napenda nikupongeze wewe ambaye umeacha vyote na kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako siku ya leo. Chukua nafasi hii kumsalimia jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Amen. Na Mungu awabariki sana. Kuna neno moja unatakiwa ujiongeze, usisahau. Kila siku jamani wakumbushe. Mwambie, hebu mtamkie hilo neno. Nimesikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema umevunja kabati sana. Mungu awabariki sana. Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza neno la Mungu. Na naamini kuna watu walikuwa wamelisubiria hili somo kwa muda mrefu. Na ni kitu ambacho kimewatesa watu wengi sana ndani ya kanisa. Naamini leo utaondoka na majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza madhara ya kupuuzia ndoto. Madhara ya kupuuzia ndoto. Leo tutashughulika sana na ndoto. Tutajifunza nini maana ya ndoto, na huwa kitu gani ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho mtu anapopuuzia ndoto anazoziota. Lakini pia tutaangalia vyanzo vya ndoto. Kila ndoto unayoiota ina chanzo chake. Leo tutajifunza vyanzo vyote vya ndoto. Lakini pia tutajifunza jinsi ndoto zinavyofanya kazi na nguvu za giza kwa wakati ambao ameukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho natamani tukiangalie, nini maana ya ndoto? Hicho kitu cha kwanza. Yamkini unaota ndoto haujui nini maana ya ndoto. Kiroho, ndoto tunaita lango katika ulimwengu wa roho. Ndoto tunaita lango katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tuna malango mengi, na lango mojawapo ni lango la ndoto. Swali la kujiuliza, kwa nini tunaita lango? Tunaita lango kwa sababu katika ulimwengu wa roho inatumika kupitisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kwenda ulimwengu wa nyama. Ndio maana tunasema ndoto ni lango. Ndio maana utashangaa kuna ndoto unaziota, alafu kisha ziota unashangaa zile ndoto zinakuja kutokea katika uhalisia. Maana yake katika ulimwengu wa roho sio tu kwamba uliota ndoto, ila kulikuwa kuna kitu kinapitishwa katika ulimwengu wa roho. Na kilivyopitishwa katika ulimwengu wa roho kikaja kutokea katika ulimwengu wa nyama, kikawa halisi.
Na kuna wengine hivi ninavyozungumza, kuna ndoto uliiota inasubiria tu wakati na majira ili manifest. Inawezekana nzuri au mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza ndoto ni lango ambalo linatumika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu akitaka kupitisha kitu, kitu cha kwanza atachofanya atatumia lango la ndoto. Akiisha tumia lango la ndoto, utashangaa baada ya muda fulani ile ndoto ina manifest, inakuwa halisi katika ulimwengu wa nyama. Maana yake kulikuwa kuna kitu ambacho kinapitishwa katika ulimwengu wa roho. Kuna scenario moja ya mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha, akatoa mfano, akasema kuna mtu mmoja alikuwa amelala. Alipokuwa amelala katikati ya usingizi akaota ndoto. Akaota kwenye sehemu ya makalio kuna kama kakipele kameota akiwa usingizini. Alivyoamka akakuta kweli kile kipele kipo. Na kwa sababu bado alikuwa hana uelewa wa kiroho, akakiacha kile kipele. Akashangaa baada ya muda kupita, lile eneo la kalio likaanza kulika, likaanza kuchimbika, likaanza kuchimbika, likaanza kuchimbika. Ikafika karibia robo tatu ya kalio likachimbika. Sasa unaweza ukaimagine the power of dreams. Aliota ndoto tu ya kawaida, kakipele kametoka. Na kwa sababu hakushughulika na ile ndoto, akashangaa ghafla kuna kitu kinaanza kutokea katika ulimwengu wa nyama. Na alivyoenda hospitali, wanaeleza ni magonjwa ya kawaida, wanasema ni kansa. Maana yake ile ndoto aliyoiota haikuwa ndoto ya kawaida. Walikuwa wanapanda gonjwa katika ulimwengu wa roho, na lile gonjwa likawa halisi katika ulimwengu wa nyama. Na kwa sababu alikuwa hana uelewa wa kiroho, akachelewa, akujua namna ya kushughulika na hiyo ndoto. Ile ndoto ikamanifest. Naomba unisomee kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15. Kama umefika sema amen. Naomba nisomee.
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na ule wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anaeleza kitu cha kushangaza sana. Ukisoma katika mstari wa 14 anasema Mungu huwa anazungumza. Na njia ya kwanza ya kumsikia Mungu kwamba anazungumza ni kupitia njia mbili. Njia ya kwanza anazungumza kwa ndoto. Njia ya pili anazungumza kwa maono ya usiku. Na neno la Mungu linasema Mungu ni mwaminifu sana. Huwa anazungumza mara ya kwanza, akiona ujali anarudia mara ya pili. Unatakiwa kuwa makini sana na ndoto ambazo zinajirudia. Unatakiwa kuwa makini sana na ndoto ambazo zinajirudia. Kwa hiyo neno la Mungu linaeleza vizuri, Mungu anatumia lango la ndoto kuzungumza na wanadamu. Pindi unapoenda kulala, Mungu anatumia lango la ndoto. Kwa hiyo kabla haujapenda kusikia sauti ya Mungu ambayo ni audible voice, sauti ambayo inasikika au inward voice, jifunze kumsikia Mungu kupitia ndoto. Hiyo ndo njia ya kwanza, the primary method.
Ya kumsikia Mungu ni kupitia ndoto. Ukifanikiwa kumsikia Mungu kupitia ndoto, hizi njia zingine inakuwa ni nyepesi sana kumsikia Mungu. Watu wengi wanapenda kumsikia Mungu kwa sauti tu, wanapenda kumsikia Mungu kwa njia zingine, lakini wanashindwa kumsikia Mungu kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo Ayubu anaeleza, anasema Mungu huwa anatumia njia ya kwanza ndoto, ndio ambayo tutaangalia leo. Lakini njia ya pili anayotumia, anatumia maono ya usiku. Kuna tofauti kati ya ndoto na maono ya usiku. Kwa Kiingereza tunasema there is a difference between dreams and visions of the night. Kuna tofauti kati ya ndoto na maono ya usiku. Maono ya usiku tunaita visions of the night. Ndoto tunaita dreams. Na utawezaje kutofautisha kama hiki ambacho na experience ni maono au ni ndoto? Tofauti kati ya maono ya usiku na ndoto, maono ya usiku yanakuwa katika uhalisia sana. Unaweza ukawa umelala, alafu unaona unakula chakula, alafu ukiamka unaisikia taste ya kile chakula ambacho unakula. That is not a dream. Hiyo tunaita visions of the night, maono ya usiku. Unaweza ukawa umelala alafu uka experience kama unakimbia, alafu ukiamka unaona mapigo ya moyo yanaenda kasi au unatoka jasho. Hiyo unaita visions of the night, is not a dream. Ni uhalisia kabisa hicho ambacho una experience. Maana yake kinatokea wakati huo katika ulimwengu wa roho. Lakini ndoto zinavyokuja zenyewe haziwi katika uhalisia kama maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hatuingii sana kwenye visions of the night, maono ya usiku. Leo tunaangalia sana kipengele kimojawapo ambacho ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaanza kujifunza. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona, kila mtu Mungu amezungumza naye kupitia ndoto. Muulize mwenzako, wewe umeshamsikia Mungu kupitia ndoto? Kwa hiyo mimi na uhakika kila mmoja aliyopo mahali hapa lazima Mungu ameshazungumza naye kupitia ndoto. Lazima. There is no way, lazima kuna namna amezungumza naye kupitia ndoto. Whether you like or you don't like, kuna namna Mungu amezungumza na wewe. Na baada ya somo ya leo, kuna watu poto yao ya ndoto itadevelop. Utakuwa ukiota ndoto unaanza kupata tafsiri. Ukiota ndoto unaweza kuzikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nguvu za giza wanakifanya katika ulimwengu wa roho, kuna njia ambazo wao wanazitumia kublock ndoto za kimungu au kuzuia ndoto za kimungu. Njia ya kwanza ambao wanaitumia, wanakusahaulisha ndoto uliyoiota. Unakuwa unasema nakumbuka kuna ndoto nimeiota lakini sikumbuki. Au wakati mwingine unakumbuka segment fulani za hiyo ndoto lakini hauikumbuki ndoto yote. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kuna kitu wanakifanya wanaita duplication. Wanairudia ndoto ile ile lakini wanabadilisha baadhi ya vipengele. Unaweza kuota ndoto mbili zinazofanana, moja ya Mungu, moja ya nguvu za giza. Wanairudia kama ilivyo lakini wanabadilisha baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, iandike njozi hii. Njozi zote unatakiwa kuziandika uzikumbuke ili uweze kuzifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanze kuangalia vyanzo vya ndoto. Vyanzo vya ndoto.
Chanzo cha kwanza cha ndoto ni ndoto ambazo zinatokana na Mungu. Ni ndoto ambazo zinatokana na Mungu. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, kama mtu hatojali unena mara ya pili. Alafu anaeleza njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku. Kwa kumbe kuna kitu ambacho tunaanza kukiona. Kuna ndoto ambazo ni Mungu mwenyewe anazileta hizo ndoto kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Na hizo ndoto ukimisi tu ndoto ya Mungu, lazima kuna nyakati au miaka ya uharibifu ambao utaipitia. Hizo ndoto obvious zipo, na hizo ndoto wakati mwingine Mungu anaweza kuotesha hata mara mbili. Sasa kuna makundi mawili ya watu. Kuna mtu mwingine akumbuki ndoto anazoziota, mwingine anakumbuka lakini haelewi tafsiri ya ndoto. Wote wanakuwa na fall kwenye kundi moja, kwa sababu usipoelewa tafsiri utaombaje? Huwezi kuomba, utaishia kuiangalia tu ile ndoto, na unashangaa inaanza kumanifest tu, inaanza kumanifest, inakupelekea kule ambako wanataka wakupeleke. Alafu unashindwa kujizuia, unashangaa unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu mpaka wanakumaliza. Kwa kundi la kwanza la ndoto ni ndoto ambazo zinatokana na Mungu. Mungu anavyotaka kuleta ujumbe fulani, kitu cha kwanza atachofanya atatumia lango la ndoto. Ndio maana kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua kuna ndoto moja ambayo Farao alioteshwa. Hii ndoto ambayo Farao alioteshwa haikuwa ndoto ya nguvu za giza. Ilikuwa ni ndoto ya Mungu kabisa. Na ilikuwa inaeleza juu ya kile ambacho kitatokea Misri au duniani kwa miaka 14 ijayo. Kulikuwa kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo imagine ni ndoto moja ambayo ameoteshwa mfalme ikajirudia mara mbili. Kama mfalme asingempata Yusufu akatafsiri ile ndoto, maana yake nchi nzima ya Misri wangeingia katika njaa. Maana yake dunia ingeingia katika njaa kwa sababu ya mtu mmoja alishindwa kutafsiri ndoto ambayo ameiota. Destiny ya nchi ya miaka 14 iko katika ndoto moja ambayo ameota mfalme. Na wewe kuna ndoto ambayo uliiota, hiyo ndoto imebeba destiny yako, imebeba hatima yako. Kuna kitu Mungu alizungumza na wewe, na kwa sababu haukuelewa nini Mungu anazungumza hicho kitu, ukashangaa unapitia miaka 7 ya njaa. Kwa hivi ninavyozungumza, kuna wengine hiyo hali ambayo unapitia, hayo matatizo ambayo unapitia ni kwa sababu ulishindwa kuitafsiri ndoto ya Mungu. Ni kwa sababu ulishindwa kuitafsiri ndoto ya Mungu. Ndio maana unapitia hayo madeni. Ndio maana unapitia hizo changamoto unazozipitia. Kwa dada mmoja akiwa anakaribia kuolewa, akaota ndoto. Akaota ndoto yule mwanaume aliye naye kwenye mahusiano akizungumza, ulimi wake unabadilika unakuwa ulimi wa nyoka. Anazungumza naye vizuri katika ndoto, anashangaa ghafla ulimi unabadilika unakuwa wa nyoka. Unajua wadada wakipenda, anasema huyu ni shetani tu anataka kunigombanisha. Kumbe Mungu anamuonesha uhalisia wa yule mtu ambaye anataka kumuoa. Akaipuuzia ile ndoto. Na hivi hadi saa hizi ninapokuambia, ninapozungumza, yule dada anapitia struggle kwenye eneo la ndoa. Kwa sababu ule ulimi wa nyoka ni nyoka kweli, yule mtu. Ulimi uko vile vile ni nyoka, ni nyoka kweli. Alafu kitu kingine cha kushangaza, akamuota sehemu ya siri ana kimetoka kitu kama kucha, ukucha wa jogoo.
Hiyo ndoto ikajirudia karibia mara mbili akiwa yuko kwenye hizo process za kuolewa. Lakini akapuuzia ile ndoto wala hakufanya chochote. Alipoolewa tu akashangaa yule mtu anakuwa kama binamu yake nyoka. Sasa kama unajua si anakuwa kama mjomba wake nyoka au binamu yake. Yaani wanafanana kila kitu. Kama unafahamu sifa za nyoka, fuatilia utajua. Inamaanisha nini? Fuatilia sifa za nyoka utajua. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo ni Mungu mwenyewe kabisa anamuotesha mtu. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa na hela zangu. Alipokuwa na hela zangu, kuna hela nilimpa anishikie. Sasa na ni mtu ambaye namwamini sana. Usiku nikawa nimelala, nilivyolala nikaota ndoto. Yaani yule mtu kama ufahamu wake umeshikiliwa. Kwa hiyo mimi namuuliza tu maswali. Ehe, hela zangu umechukua shilingi ngapi? Akaniambia vyote. Ah, nimekuibia kiasi fulani. Ehe, huo unaongea nini kuhusu mimi? Ananiambia vyote. Yaani kila swali ambalo nilikuwa nataka, kwa sababu nikasikia katika hiyo ndoto, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia uliza chochote ambacho unataka kujua kuhusu huyu mtu. Nikaanza kuuliza maswali. Kwa hiyo nikauliza, nikajua tu ni Mungu alikuwa ana reveal nature ya yule mtu. Kwa hiyo nikapata uhalisia. Kwa hiyo kuna ndoto zingine ni Mungu mwenyewe anakuotesha hizo ndoto kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho unahitaji, you need wisdom kwenye ndoto. Maana mwingine akiota ndoto tu, yaani anatamani leo siku hiyo kusikuche, ampigie huyo mtu aliyemuota. Kumbe nimekuota we ni mnafiki, sijui na nini. Ah, sasa hiyo unakuwa una hekima. Sasa mbona mpendwa hana hekima? Inahitaji hekima. Chanzo cha pili cha ndoto ni ndoto ambazo zinatokana na nguvu za giza. Ukipata nafasi utasoma kwa wakati wako kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Utapitia pale kwa wakati wako. Aina hii ya ndoto inakuwa ni ndoto ambazo nguvu za giza wamekusudia kumdivert huyo mtu ili aabudu miungu mingine ambayo sio Mungu, au wanakuwa wamemkusudia kumpeleka kwenye mitego ya nguvu za giza, au wanakuwa kuna roho ambazo wanazipanda ndani ya huyo mtu, au ukiona unaota ndoto za nguvu za giza, kuna vitu vitatu ambavyo wanakuwa wamevikusudia vingine. Kitu cha kwanza ni kuiba, kuharibu na kuchinja. Ukiona unaota ndoto ya nguvu za giza, manake wana assignment ya kuja kuiba kitu fulani ambacho hata yamkini wewe mwenyewe ukijui. Wanakuja kuiba. Hiyo ndo assignment. Usije ukaota ndoto ya nguvu za giza ukajua wamekuja tu kukusalimia. Kuna assignment ambayo anafanya, na hiyo assignment inaweza ikawa kuiba, kuharibu au kuchinja kile ambacho unacho. Kwa sababu wanavyokuja wanakuja kama mwivi. Wakati mwingine nguvu za giza wanavyokuotesha ndoto, wanakuja kupanda magugu. Wanahakikisha hiyo ngano ulionayo, hiyo ngano ambayo imepandwa ndani yako, inavyostawi inastawi na magugu. Sasa changamoto iliyopo ndani ya kanisa, watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya ndoto za nguvu za giza na ndoto za kimungu. Wanashindwa kabisa kutofautisha. Na napenda nikupe clue moja ambayo itakusaidia sana kutofautisha ndoto za nguvu za giza na ndoto za kimungu. Ili uweze kutofautisha, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na investment ya neno. Unatakiwa kuwekeza kwenye kusoma neno. Kwa sababu Mungu hawezi kuotesha ndoto ambayo iko kinyume na neno lake. Hawezi hata siku moja.
Hawezi hata siku moja. Hawezi hata siku moja. Ukiona mtu ameota ndoto, mtu yuko naked kabisa, ujue hiyo ni nguvu za giza. Mungu hawezi kuonesha that kind of vision. Hawezi. Mungu hawezi kuonesha vision mtu yuko naked akamdhalilisha kwako, hawezi. Kuna namna ambavyo anaipresent, anamuhifadhi yule mtu. Kuna namna anavyoipresent ile ndoto. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, anasema yeye aliota ndoto, ni mama mtu mzima, akaota ndoto anapita uchi wa nyama mbele ya mtu ambaye anatakiwa kumsaidia. Anapita, anajificha, hamna hata majani, hamna hata kanga kujifunika, anapata tabu kwenye hiyo ndoto, anapata tabu. Ila nguvu za giza bwana wanahakikisha unapata tabu ukienda kulala na ukiwa macho tabu. Yaani hawakupi nafasi. Ukiwa macho madeni, ukienda kulala wanakuotesha unadaiwa usiku kucha, ukiamka unawaza madeni. Kuna mtu mmoja aliotesha madeni akashtuka sana, nalipa, nalipa, nalipa. Watu wamuuliza unalipa nini? Kumbe wanamuotesha madeni, na akiamka kweli anadaiwa. Akiamka tu anashangaa anapigiwa simu na yule mtu anayemdai. Kwa hiyo akaota ile ndoto anatembea uchi wa nyama mbele ya yule mtu ambaye anatakiwa kumsaidia. Na baada tu ya kuiota ile ndoto, yule mtu akamfata akamwambia, hakika maishani mwangu sitakuja kukusaidia. Baada tu ya kuota ile ndoto. Maana yake kuna kitu ambacho nguvu za giza walikuwa na plant. Kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanapanda, walikuwa wanapanda roho ya kukataliwa. Wanahakikisha wanamfarakanisha na ule mtu ambaye anatakiwa kumshika mkono. Na hivi ninavyozungumza, huyo dada hajawahi saidiwa mpaka hivi leo ninavyozungumza. Mpaka juzi tumefanya maombi. Ndio kuna jambo ambalo Mungu amelifanya. Kwa akaota ile ndoto, alivyoota ile ndoto akashangaa ghafla yule mtu anamchukia. Akashangaa ghafla yule mtu ampendi. Akashangaa ghafla yule mtu anakataa kabisa kumsaidia, hataki kabisa kumsaidia. Hataki, yani ana mpango kabisa kumsaidia. Ni ndoto moja tu ambayo aliiota. Kuna mtu mwingine alikuwa amelala akaota anapokea SMS. Message nyingi, karibia message 200 hivi. Na anapozipokea zile message akizisoma akawa watu wanamwambia utanilipa lini hela yangu, utanilipa lini hela yangu, watu tofauti tofauti. Akapuuzia ile ndoto. Madeni yalikuja isivyo kawaida. Maana yake walikuwa wana plant roho ya madeni. Baada tu ya kuota ile ndoto akashangaa ghafla, kila akijitahidi wapi madeni, kila akijitahidi madeni, kila akijitahidi madeni. Maana yake kuna roho ambao walikuwa wanaipanda ndani ya yule mtu. Na kwa sababu alishindwa kujua namna ya kushughulika na ile roho, akashangaa ghafla maisha yake yote yamekuwa ni madeni. Na ni ndoto moja tu aliiota. Aliota anasoma SMS anapokea, na zote wanamwambia utanilipa lini, utanilipa lini. Na wengine ni wale wale ambao walituma SMS kwenye ndoto ndio akaanza kumdai. Kwanza walimfuata tu kama wanampenda kwa sura za upendo, anambia tukukopeshe. Kwa hii situation unayopitia njoo tukukopeshe. Akakubali. Alafu walipokuja kudai wakaja na sura za wale unaita debt recovery, wale watu wanaodai, yani maalum kwa ajili ya kudai madeni. Wakaja na sura zile. Kwa hiyo nguvu za giza kuotesha ndoto, kumbuka kuna kitu anakifanya katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu anapanda katika ulimwengu wa roho. Wanahakikisha wakisha panda lazima upitie ule uharibifu. Kundi la tatu la ndoto ni ndoto ambazo zinatokana na shughuli nyingi ambazo unazifanya, shughuli za kimwili. Naomba ulisomee kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Hizi ndoto ni ndoto ambazo hazihusiani na Mungu, ni ndoto ambazo hazihusiani na nguvu za giza. Ni kwa sababu ya zile shughuli nyingi ambazo unazifanya mchana, unaenda kuota vitu hivyo hivyo sawa sawa na kile ambacho ulikuwa unakifanya mchana, au sawa sawa na kile ambacho ulikuwa unakiwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya wingi wa shughuli unazozifanya mchana. Muulize mwenzako, wewe mchana unafanyaga shughuli gani? Hizo ndoto anazoziota siri yake, hawezi kuambia. Muulize mchana anafanyaga shughuli gani? Lazima. Kwa hiyo kuna hizi kundi la tatu. Hili kundi la tatu la ndoto wala huhitaji kuziombea, kwa sababu hazina madhara yoyote. Hazitokani na Mungu wala hazitokani na nguvu za giza. Ni kile ambacho ulikifanya mchana, kile ambacho ulikifikiria ndio hicho ambacho unakiota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kundi la nne. Kundi la nne la ndoto ni ndoto ambazo zinatokana na mahali ulipo, hali ya kiroho ya mahali ulipo, hali ya kiroho ya mahali ulipo. Wewe hujawahi kwenda, kuna sehemu zingine ukienda tu mfumo wako wa ndoto wote unabadilika. Maana yake hiyo sehemu uliolala kuna kitu kipo katika hiyo sehemu, ndio kinachosababisha wewe kuota ndoto za aina hiyo. Kuna kitu kipo kwenye hiyo sehemu ambacho wewe ukijui, ila kipo. Na nitakuonesha mifano ya kibiblia. Kuna sehemu zingine, kuna mtumishi mmoja akaniambia alienda kulala hotelini. Alipofika kwenye hiyo hoteli akachukua mto akaegemeza kichwa chake, akaota ndoto kama 20 zote za ajabu. Mara anaota anapaa mtumishi, eti mtumishi anapaa na ungo. Anaota yani anapaa na ungo. Maana hiyo sehemu kutakuwa kulikuwa na witchcraft. Akakemea, akaota tena anapaa na ufagio. Anabadilisha tu vyombo. Kumbe kuna vyombo vya usafiri vingi. Anabadilisha vyombo tu kama tunavyobadilisha magari. Na anabadilisha vyombo tu. Mtumishi wa Mungu akaamua kukimbia. Akaona hii sehemu hapana hii. Nikamwambia mtumishi, hiyo sehemu ambayo ulienda kulala, ulichotakiwa kufanya, hukutakiwa kukemea vilivyopo hapo. Ulitakiwa tu mwambie Mungu, naomba ulinzi, nilale hapa salama. Yeye anaenda kuchokoza vitu vya watu. Navyo vikaamua vimchokoze. Mtumishi wa Mungu akasema, kwa hiyo mimi sio mtumishi. Kumbe ni mahali pa kiroho ulipo panaweza kubadilisha aina ya ndoto. Sasa mimi sielewi kwenye nyumba unaokaa unaota ndoto za aina gani. Inategemeana hali ya kiroho ya mahali ambapo unaishi. Kuna mtu mmoja akaniambia sehemu anapoishi yaani lazima apate kizunguzungu akienda kulala. Lazima aote ndoto za nyoka akilala hiyo sehemu. Akihama akienda kulala sehemu nyingine aoti ndoto za namna hiyo. Anaota ndoto nzuri tu. Kwa hiyo utagundua kuna umuhimu sana wa kupaombea mahali ambapo unaishi. Kuna umuhimu sana. Lazima upaombee. Mfano mzuri ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 17, utasoma kwa wakati wako. Inatuelezea kwa habari ya Yakobo akafika mji mmoja unaitwa Luzu, ambao baadaye akaupa jina ukaitwa Betheli. Alipofika katika ule mji, alivolala tu akaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka, na akaona ngazi ndefu imefika mbinguni. Maana yake ile sehemu aliyolala Yakobo kiroho ilikuwa ni poto ya mbinguni, inapitisha vitu kutoka katika mbingu kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna maeneo mengine ukienda kulala ni poto za nguvu za giza. Kuna mtu mmoja alipanga nyumba ina poto ya kuzimu. Yaani ndo anapitia hapo. Alafu akamchokoza mtumishi mmoja naye akaenda kukaa kwenye hiyo poto. Poto ya kuzimu, mtumishi akaenda kukaa pale. Maana yake hiyo sehemu kuna vitu ambavyo vinapitishwa katika ulimwengu wa roho. Masaa 24 kuna activity ambazo zinafanyika ambazo huzijui. Wanapitisha vitu kutoka kuzimu wanavileta duniani. Na kuna sehemu zingine ni poto za mbinguni, wanapitisha vitu kutoka mbinguni vinaletwa duniani. Sasa mimi sijui hapo unapoishi wewe ni poto ya mbinguni au ni poto ya kuzimu. Hiyo nimekupa assignment. Nimekupa assignment.
Kuna mtu mmoja akaniambia yeye sehemu anaoishi kila siku anaota anakimbizwa. Anaota watu wanakuja na mapanga afu miguu yeye haiendi. Kila akitaka kunyanyua miguu haiendi. Yaani anaota ndoto hizo hizo zinajirudia. Ndoto hizo hizo zinajirudia. Maana yake katika ulimwengu wa roho eneo ambalo anaishi linasababisha aina hiyo ya ndoto. Na sio tu kwamba anakuwa anaota, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinapitishwa katika ulimwengu wa roho. Vinakuwa vinapandwa ndani yake bila yeye mwenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa vyanzo vya ndoto? Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo assignment ya kwanza, ukiota ndoto unatakiwa ujue hiyo ndoto inatokana na chanzo gani kabla hujaanza kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Maana wapendwa wanapenda kukemea. Kabla hujaanza kukemea, inatakiwa ujiulize hii ndoto naoota imetokana na chanzo gani? Kama ni Mungu, kama ni nguvu za giza, au kama ni zile sambusa unazokula shughuli za mchana, au ni mahali pa kiroho ulipo ndo panasababisha aina hizo za ndoto. Ukiisha jua ndo utajua namna ya kushughulika na hizo ndoto. Lakini kitu cha pili, jijengee desturi kabla ya kulala, lazima uombee lango lako la ndoto kwa kutumia damu ya Yesu. Ombea lango lako la ndoto, wekea ulinzi lango lako la ndoto. Muombe Mungu azungumze na wewe kupitia lango lako la ndoto. Wangapi wanafanya hivyo kabla ya kulala kila siku? Amen. Ubarikiwe kwa uaminifu wako. Ni wawili tu. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo kabla ya kulala hakikisha unatakasa lango lako la ndoto. Unalitamkia ulinzi kwa kutumia damu ya Yesu. Alafu ndo unaenda kulala. Na utashangaa hata mfumo wako wa ndoto utaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naelewana wapendwa? Sasa natamani tuangalie mfano mmoja wa ndoto. Nini huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho endapo mtu ameota ndoto na akaipuuzia asiifanyie kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Daniel sura ya 4. Kitabu cha Daniel sura ya 4, naomba nisomee kwanza mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua katika kitabu cha Daniel sura ya 4 inaelezea ndoto ya mfalme alikuwa anaitwa Nebukadreza. Huyu mfalme kuna ndoto aliiota, na hii ndoto ilileta matatizo sana kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ilileta tu matatizo, ni kwa sababu baada ya kuiota hii ndoto kuna vitu hakuzingatia, kuna vitu hakushughulika navyo kuhusiana na hii ndoto. Akashangaa ghafla ile ndoto inampelekea kwenye matatizo. Sasa kabla hajaangalia vizuri hii ndoto, kuna vitu ambavyo natamani tujifunze. Anasema nikaota ndoto iliyonitia hofu. Maana kuna ndoto zingine Nebukadreza alikuwa akiziota azimtii hofu. Lakini kitu cha kwanza ambacho kilimpa tahadhari, alivyoiota hii ndoto akashangaa ghafla amepata hofu. Unatakiwa kuwa makini sana na ndoto ambazo zinakuletea hofu. Unatakiwa kuwa makini nazo sana ndoto ambazo zinakuletea hofu. Usiziache ndoto ambazo zinakuletea hofu. Hiyo ni precaution, hiyo ni tahadhari ya kwanza. Ndoto yoyote ambayo ukiamka unajisikia hofu ndani yako, usiiache hiyo ndoto, unatakiwa kushughulika nayo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, hofu sio hisia. Hofu ni roho kabisa. Na hii roho Mara nyingine upande wa Mungu anapokuletea ndoto, kuna ndoto zinaleta hofu. Na upande wa nguvu za giza, kuna ndoto ukiota unashangaa, ukiamka bado unasikia hofu. Na hata ukiendelea kufanya kazi zako zingine bado unajisikia unazidi kusikia hofu. Maana yake ile hofu ni roho kabisa ambayo imepandwa kupitia hiyo ndoto uliyoiota. Na kwa nini nguvu za giza wanatumia sana roho ya hofu mtu akiota? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, roho ya hofu kazi yake ni kufungua milango kwa roho nyingine ili ziweze kufanya uharibifu kwenye maisha ya mtu. Nenda kafuatilie watu waliopata ataki ya mauti. Kabla mtu hajafa, kuna hofu fulani inakuja isiyo ya kawaida. Maanake ile hofu inayokuja sio hisia, ni roho kamili ambayo inatumika kufungua mlango wa roho ya mauti. Ndio maana kuna ndoto zingine unaweza ukaziota za magonjwa, alafu kaamka una hofu ya kuumwa. Hauelewi ni kwa nini? Kwa sababu ile hofu imetumika kufungua mlango ili roho ya magonjwa ipite ndani kuleta uharibifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kushughulika nacho, ukiona tu umeota ndoto afu ghafla ile ndoto imekuletea hofu ndani yako, unatakiwa kuomba juu ya hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, ni mtu mzima, yuko Zanzibar. Alinipigia simu huku jasho linamtoka. Akaniambia, mtumishi, au nikupigie video call unione jasho linavyotoka? Nikasema hapana, nakuamini. Akasema hapana, tuache, acha usipige video call, nakuamini. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, hii ndoto imejirudia mara mbili. Anaota majambazi wanamkimbiza, afu akishamkamata wanampiga risasi ya kichwa. Afu wanapompiga risasi ya kichwa, ghafla anashtuka ndotoni. Akaota mara ya kwanza. Akaota mara ya pili, the same dream ikajirudia. Alivyoniambia ile ndoto, nikaweza kufasiri ile ndoto. Na kitu ambacho ile ndoto nguvu za giza walifanikiwa, walimtengenezea yule mtu hofu. Akawa na hofu kabisa. Anapiga simu, jasho linatoka huko analia. Kumbuka ni mbaba, unajua baba wagumu kulia, lakini yule mbaba alilia. Maana ile hofu sio hofu ya kawaida. Ni hofu ambayo ni roho kabisa ya nguvu za giza ambao wameplant, wameipanda ndani ya yule mtu. Na alivyoamka akawa ana hofu kuu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kipengele kinachofuata, huo huo mstari.
Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu.
Anasema kitu cha kwanza alipata hofu, ila kitu cha pili, ile ndoto ikaacha aina fulani ya mawazo ndani yake. Kila akijitahidi kusahau hayo mawazo, anashangaa ghafla hayo mawazo yanarudi. Kila akijitahidi kufanya shughuli zingine, anashangaa ghafla yale mawazo yanarudi. Ogopa sana ndoto ambayo unaota afu mawazo hayaondoki juu ya hiyo ndoto. Ujue hiyo ndoto sio ya kawaida. Ni ndoto ambayo unatakiwa kushughulika nayo. Ndio maana kuna wengine, kuna ndoto umeota mwaka 2014 mpaka leo unaikumbuka. Hauelewi kwa nini. Kila ukitafakari yale mawazo hayaondoki, yameng'ang'ania. Maana yake hiyo ndoto sio ndoto ya kawaida. Nebukadreza anasema akijaribu kulala ghafla yale mawazo yanakuja. Akijaribu kufanya shughuli zake zingine ghafla yale mawazo yanakuja. Na anasema mwishoni, hii ndoto ikanifadhaisha sana. Manake ikaniogopesha sana. Na kitu kingine alichokifanya Nebukadreza, akahakikisha anaita waganga, wachawi, wanajimu kwa ajili ya kufasiri ile ndoto. Manake kipindi hicho Babeli walikuwa wanategemea watu wenye hekima watoe fasiri ya ile ndoto. Kwa hiyo akatafuta waganga, akatafuta Wakaldayo, akatafuta wanajimu, akatafuta wachawi wampe fasiri ya ile ndoto.
Lakini alivyokuwa anatafuta ile fasiri, vile viti vyote vya nguvu za giza vikashindwa kumpa maana ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu naanza kukiona. Kwa nini Nebukadreza aite waganga, wachawi, Wakaldayo na wanajimu, asiite watumishi wa Mungu? Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna ndoto za nguvu za giza ambazo zinatoka katika viti vya kiganga. Waganga wanakutengenezea package ya ndoto afu wanakuotesha. Wachawi wanakutengenezea package ya ndoto afu wanakuotesha. Kuna kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo Nebukadreza alikuwa anajua nikiwaita waganga, nikiwaita wachawi, watakuwa wanajua kitu, kwa sababu wanajua namna ndoto zinavyo operate katika ulimwengu wa roho. Lakini neno la Mungu linasema wote wakashindwa kumpa fasiri ya ile ndoto. Ikabidi wamtafute Danieli. Nebukadreza alikuwa ananishangaza, anakimbilia kwanza nguvu za giza, ikishindikana huko ndo anaenda kwa Mungu. Na ndivyo kwenye maisha yetu watu wanafanya. Vitu vilivyoshindikanika ndo wanakimbilia kwa Mungu, ila mwanzoni wanaanza alternative zingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu katika maisha yako unamhitaji sana Danieli wako. Lazima ufahamu Danieli wako ni nani, ambaye atakupa fasiri sahihi ya ndoto. Manake Mungu atamtumia huyo kukupa fasiri sahihi ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto hautakiwi kushare na kila mtu. Ndoto unatakiwa kushare na Danieli, kwa sababu Danieli ndani yake amebeba karama ya kufasiri ndoto. Ndoto unatakiwa kushare na Yusufu, kwa sababu Yusufu amebeba karama ya kufasiri ndoto ndani yake. Sio kila mtu anaweza kufasiri ndoto. Sio kila mtu anaweza kukupa maana halisi ya ndoto. Watu wengine hawawezi. Lazima ufahamu Danieli wako ni nani ambaye atakupa fasiri sahihi ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho natamani tujifunze. Mtu anawezaje kufasiri ndoto aliyoiota? Mtu anawezaje kufasiri ndoto aliyoiota? Naomba unisomee hicho hicho kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake.
Ona mfalme anachozungumza. Anasema kitu ambacho kinamsaidia Danieli kufasiri ndoto ni kwa sababu roho ya miungu mitakatifu. Maana anamaanisha roho wa Mungu aliyopo ndani ya Daniel. Ukiota ndoto yoyote, unatakiwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri hiyo ndoto. Usitumie nguvu zako za mwili, usitumie akili yako. Muombe Roho Mtakatifu akupe maana halisi ya ndoto uliyoiota. Ndio hiki kitu ambacho kinamtofautisha Danieli na waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kitu ambacho kinamtofautisha ni kwa sababu ndani yake ana Roho Mtakatifu ambaye anamsaidia kufasiri ndoto aliyoiota mfalme. Maana yake kumbe Roho Mtakatifu anaweza hata kukumbusha ndoto uliyoiota. Kumbuka kuna mfalme aliota ndoto akaisahau. Danieli akaomba akakumbushwa ile ndoto, akaenda kumkumbusha mfalme. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo hata wa kukumbusha ndoto uliyoiota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika kufasiri ndoto yoyote, hakikisha unamshirikisha Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri hiyo ndoto. Sasa kuna vitu vingi vya kujifunza, ila naona tujifunze wiki ijayo ili tuendelee na hii sehemu ya ndoto.
Kuna mambo ya walinzi, kuna vitu kubadilishwa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea Jumapili ijayo na tutakuwa tuna maombi maalum. Tutaenda kujifunza vitu gani ambavyo huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho mtu anapoota ndoto. Na siku ya Jumapili tutakuwa na wakati mzuri sana wa kufanya maombi juu ya zile ndoto ambazo umeziota ambazo asili yake ni nguvu za giza. Lakini pia na ndoto ambazo asili yake ni upande wa Mungu. Mungu akupe kukumbuka na upate kuzifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini Jumapili ijayo utakuwa na wakati mzuri. Ila nadhani mmeelewa maana ya ndoto. Mmeelewa ndoto zinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo hautapuuzia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusimama hapo ulipo na sadaka yako.